Mimi nilibahatika kuzaa mtoto mmoja mwaka 1988. Nilibahatika kuzaa mtoto wa kike, lakini kwa bahati mbaya ametangulia mbele za haki, na mpaka dakika hii sijabahatika, mimba tatu ziliharibika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi sina mtoto, ila nalea watoto wa ndugu zangu ndio nao pale nyumbani. Lakini kwa uzoefu niliokuwa nao, mimi ni mama na uzoefu wa watoto. Mtoto muongo utamjua toka akiwa mdogo, na tabia ya mtoto muongo unaanza kumdhibiti akiwa mdogo.
Mdogo.
Ukimwachia ile tabia anakuwa nayo, anavyokuwa nayo ile tabia, ukiacha uongo, mwisho wa siku anakuja kuwa mgomvi. Mtoto muongo. Kwa hiyo unaanza kumwangalia mtoto toka akiwa mdogo. Unatakiwa umchunguze mtoto wako. Kama alivyotolea mfano mwanne, mwanangu amka uende shule, anaanza kujilizaliza, mimi hivi, mimi hivi, mimi hivi, utaanza kumhoji. Pale lazima uwe mkali. Nimekwambia sasa hivi nawa, koga, vaa shule. Mguu wako mguu wangu. Mtoto anayeumwa utamjua. Mtoto muongo utamjua tu pale pale. Macho yake yanamsuta. Na kama ukiwa mzazi utajua. Umeshanifahamu?
Sawa sawa. Hapo kwa sasa ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani kumjua mtoto muongo?
Mtoto muongo wa aina yoyote muangalie. Kwa mfano, labda mnaweza mkawa mmekaa tu hivi, tunapiga soga kama hivi, anakuja mama, wewe utashtuka eh?
Kanarudia kanaongea ongea vya ajabu vile.
Pale pale unamjua huyu mtoto huyu kuna jambo kalisikia. Umeshanifahamu? Na vile vile katika tabia hizi za watoto muongo, mzazi mwingine anasababisha mtoto wake kuwa muongo. Niulizeni kwa nini? Ehe. Nenda pale kawasikilize wale wanaongea nini, alafu uje uniambie.
Sasa hapo MC Zawadi kuna tofauti hapo. Kuna mtoto muongo na mtoto mbea. Umeona? Kwa sababu huyo ambaye ukirudi kila saa anakuambia tete huyo ni mtoto mbea. Unaona? Sasa hapo huyu ambaye anakudanganya, yani anasema neno anadanganya, ndio hiyo kama kudanganyia ugonjwa au labda anadanganya sijui dada amefanya hivi na hivi kumbe hajafanya. Alafu kuna yule mtoto ambaye anakuja kuyasema matukio kama yalivyo, yani umbea ule ule, unaona? So hawa ni watoto wawili tofauti, si ndio?
Lakini vinashabihiana ujue.
Mtoto vinashabihiana.
Mtu na binamu yake, mtoto shangazi na mtoto wa mjomba hawa.
Okay.
Umeshanielewa? Muongo mtoto wa shangazi, mbea mtoto wa mjomba. Hawa watu wawili wanashabihiana hawa. Hawa wana utofauti hawa. Sijui unanielewa dada Boke. Hawa wanashabihiana hawa.